Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na D pamoja na Z Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu. Na hapa bwana walikuwa wamependeza kweli kweli. Walikuwa wamependeza kweli kweli na yes, wanajaribu kupeana mahaba. I say huku anasikiliza wimbo wa Zuena Zuena wanamwita cha wote. Walikuwa kwenye shughuli moja hivi nadhani. Walikuwa kwenye shughuli moja Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake. Haya bwana. By the way, nitakuwekea video yote utaweza kuitazama na hapo huyu hapa anasema kwamba mwanaume kavaa kiheshima, lakini sasa shogangu bwana, mbona hajavaa kiheshima? Hapa na maana anamponda Zuchu kwamba Zuchu bwana, mbona hajavaa kiheshima kama ambavyo Diamond Platnumz kavaa kiheshima. Haya, tuangalie jamani video, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Anachezesha tu nyama. Zuena siku hizi anabandika kope. Zuena mashauzi kama yote. Zuena lipa mimi babu shebua baba. Anachezesha tu nyama. Zuena siku hizi anabandika kope. Zuena mashauzi kama yote. Zuena lipa mimi babu shebua baba.
Yakaja akasema tena shogangu ni Mzanzibari na ni Muislamu. Anasema kwamba isitoshe tuko kwenye mwezi wa Shaban. Anasema kwamba ana hata habari. Anasema kwamba laana gani hii? Yakaja akasema yani zimebaki siku 9 tu walai. Dunia ni pumbazo, kwamba dunia ni pumbazo, pumzi zinatudanganya sana. Kwa sababu kwamba yani wewe acha tu. Kwa sababu kwamba yani halafu utaona kanaweka status za Ramadhani na Ramadhani iko njiani, yuko na bwana na zini naye. Maisha haya bwana tunajisahau sana walai. Wewe Zuhura, hebu jitambue kidogo. Kwa sababu kwamba yani hapo msamaha wake ulikuwa wa kumshauri afunge ndoa. Kwisha. Anasema kwamba kanachamba watu sana, kumbe kaoga kuachika. Kanajua watu watakashambulia. Yeye akaja akasema niliwaza hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba yani Mungu Bwana atuongoze tu. Kwa sababu kwamba siwapendi Mondi, kwamba siwapendi Mondi, rudi kwa Wema. Anasema kwamba dada Mange ametukumbusha mbali sana. Yaani ana hasira na wewe hatari. Anasema mbweha wewe. Yakaja akasema pia kwamba bora Whozu bwana mara 100. Yakaja akasema kwamba inaonekana wewe pia bado uko na boyfriend wako wa kwanza. Mashallah. Yakaja akasema kuwa wewe na Diamond basi utaweza. Wema Sepetu alikuwa zamani, sio sasa hivi. Anasema kwamba tuachieni Mondi wetu bwana. Yakaja akasema sema Mondi bwana, yeye anakupenda sana pia. Naomba tu muwe wote, sio kwenda kwa Wema. Yakaja akasema anavaa kanzu anafanya ujinga hivyo, hiyo nguo ya Mungu bwana. Sasa kwamba he should at least show some respect. Yakaja akasema ila kanzu sio vazi la kwamba ila kanzu sio vazi la Kiislamu, ni vazi la kitaifa la nchi za Kiarabu, ingawa zimetofautiana mishono na vilemba. Hata mataifa ya Kiarabu walio Wakristo wanavaa kanzu. Yakaja akasema kwamba anasema kaa Zuchu basi anajiona Queen Elizabeth hapo alipo. Kwa sababu kwamba penzi la uongo ndo linavokuaga. Yakaja akasema tunapenda hili penzi la uongo, wacha tu, bora wameshibana. Kwa sababu kwamba we tafuta penzi la ukweli bwana, maana hakuna shida. Yakaja akasema umekunywa chai kweli wewe? Anasema kwamba mbona watu mnaamka na makasiriko sana. Yakaja akasema muulize mama, tunamuona. Sijui maana gani. Yakaja akasema ni kama akupigwa kijiti vizuri jamani. Yakaja akasema kwamba na mashavu yake yana Yana mapenzi kama samaki. Yakaja akasema kwamba mpe yako basi aliyokaa kibinadamu. Kwa sababu kwamba hapo sasa mume kavaa vizuri, yeye sasa vipaja vyake sasa tu. Yakaja akasema mpe mipaja yako basi. Anasema hebu kunyweni chai kwanza, mtakuja kufia kwa watu na njaa zenu. Yakaja akasema wamependezana bwana. Kwa sababu kwamba hivi Zuu, si umemaliza chuo juzi tu na ukaolewa wewe. Mumeo unamhudumia muda gani jamani? Maana dada mbea wewe sijapata kuona. Yaani ni mbea uliyepitiliza. Yakaja akasema uchawi upo aisee. Kwa sababu kwamba mambo hayapendayo Zuchu hayo. Kwa sababu kwamba mimi nawapenda hawa watu, kwa sababu kwamba huyo jamaa afanye kazi aache mapenzi. Kwa sababu kwamba sio drama tu, ni tabia ya mwanamke aliye timalaya anayetumiwa huwa hajimiliki kiakili. Kwa sababu kwamba vipi Zuu umepata kwamba umepata kifungua kinywa. Maana umeanza makasiriko asubuhi sana jamani. Yakaja akasema pia kwamba kidogo nidhani ni Omi. Anasema kwamba kasirikeni huko maisha yanaendelea. Yakaja akasema kwamba nani anasema kwamba nani harikuwa. Sijui ana maana gani huyu. Yakaja akasema kwamba huyu dada bwana anatafuna kila saa. Yakaja akasema kwamba hata angelikuwa ni wewe ungeacha kuwa na drama kweli. Kwa sababu mimi nawapenda hawa watu kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa dada, kwani dada unateseka ukiwa nchi gani? Kwa sababu kwamba huyu anasema kwamba huyu bwana mdangaji sio Muislamu huyu mwenzetu. Kwa sababu kwamba paja kama la kuku. Kwa sababu kwamba sema leo bwana Zuchu kapendeza usoni. Kwa sababu kwamba this time hata comment sina. Kwa sababu kwamba anazaririsha vazi la kanzu na hicho kidada kimevaa uchi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba yani mie tangia ile video ile kiki yao ya kuachana nimewatoa rohoni ise, ila kazi zao sijazitoa. Yakaja akasema tafuna ubane vizuri bwana. Kwa sababu kwamba yule dada kule nyuma ana ugomvi na Zuchu ni nao Diamond, maana sio kwa lile jicho. Kwa sababu kwamba madharirisha mavazi hayo bwana. Yakaja akasema kwani kipindi wanatoka kwani kipindi wanatoka hawakujadili wavae kodi gani, au kila mtu tu alikuwa anajitokea jinsi ambavyo yeye anataka, cha msingi akutane ukumbini. Anasema kanzu na mipasuo wapi na wapi. Yakaja akasema mbona Mondi hilo vazi akalikosea heshima sana ise.